Kwa upande wa Tanzania tunaona kwamba shirika la ndege la Air Tanzania lina mpango wa kuboresha usafiri wa ndege baada ya kununua ndege mpya 4 aina ya Boeing kwa gharama ya dola za Kimarekani 726. Na pia tunaona imepokea tuzo kwamba ndilo shirika la ndege ambalo linapendelewa sana na wasafiri. Lakini tukija upande wa pili, upande wa KQ ama Kenya Airways ukipenda, ni kwamba tunapata kumekuwa na migomo ya marubani ambayo inasababisha wasafiri kuchelewa kwenye safari zao, na pia imekuwa ikipata hasara. Tukikadiria ni kama miaka 5 iliyopita imekuwa ikipata hasara mfululizo, na pia serikali ya Kenya imefikiria kuuza shirika hili la ndege liende kwenye mashirika ya kibinafsi ama liwe chini ya kampuni za kibinafsi. Kwa hiyo kufikia hapo Tanzania inapata pointi 1 na Kenya 0. Mtazamaji, karibu kwenye video hii ambapo tunalinganisha uwezo wa kimaendeleo wa nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania, ambapo sasa tayari Tanzania iko na pointi 1 na Kenya ipo na 0. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe na uachie comment yako huku tukiendelea na uchambuzi huu. Uchambuzi wa pili ni kwenye treni za kisasa ama ukipenda SGR. SGR ni treni za kisasa ambazo nchi hizi mbili zote ziko nazo. Tukianza na upande wa Kenya, tunapata tayari wamekamilisha phase moja ambayo ni kutoka Mombasa mpaka Naivasha, na treni hii ya Kenya ina uwezo wa kwenda mbio kwa spidi ya kilomita 120 ndani ya lisali moja na inatumia diesel. Lakini tukija upande wa Tanzania tunapata iko na phase mbili ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na nyingine inatoka Morogoro mpaka Makutopora. Na tukiangalia upande wa spidi tunapata hii inaenda 160 kilomita ndani ya lisali moja ambayo ni mara mbili ya basi la kawaida, na pia inatumia umeme na sio engine ya diesel kama ile ya Kenya. Kwa hiyo hapo tukiangalia tunapata mama tena amepata pointi 2, upande wa Kenya ni 0. Lakini tusifurahi, mambo yanaweza kabadilika hapa mbele, tuendelee kufuatilia. Baada ya hapo tunaangalia mambo ya bandari ama port za kisasa kabisa ambazo zinajengwa, na tukianza na upande wa Kenya tunapata kuna mradi wa LAPSSET. LAPSSET kwa maana yake inamaanisha Lamu Port, South Sudan, Ethiopia Transit Corridor, ambayo ndio mradi mkubwa kabisa ndani ya East Africa ambao utasaidia biashara ndani ya Kenya, Ethiopia na South Sudan. Na tukisema tu ukweli ni kwamba mradi huu utashirikisha nchi kadhaa. Kwa hiyo unaanzia Kenya, lakini utasaidia nchi ambazo haziwezi kufikia bahari ama hazina coastline, na itaweza kusaidia nchi hizo kuingiza mizigo yao kupitia port hii ya LAPSSET, na ni port kubwa kabisa ambayo itazidi mpaka ile ya Mombasa na ya Dar es Salaam. Tukija upande wa Tanzania tunapata kuna port ya Bagamoyo ambayo itakuwa ni port ya bado haijatengenezwa, lakini kuna mpango wa kuitengeneza ama kuiboresha kama itakuwepo, na itakuwa inaisaidia ile poti ya Dar, na itakuwa ni poti ya ndani tu, wala haitasaidia nchi zingine zote za nyuma. Kwa hiyo hapa tunaona Kenya imejichukulia pointi 1, kwa hiyo game inakuwa ni 2-1. Kenya imeshapata pointi yake moja. Tukiendelea pia tunapata kuna mambo ya madaraja ya kisasa. Tukianza na Tanzania, kuna daraja la Kigamboni ambalo linajulikana kama Mwalimu Nyerere, na daraja hili lina urefu wa mita 680 na gharama yake ya kulijenga ilitumia dola milioni 136 na ilijengwa na kampuni ya Kichina na ilimaliziwa mwaka 2016 na imesimama kama landmark kwa sehemu hii inayojulikana kama Kigamboni. Sasa tukifananisha mradi kama huu nchini Kenya ni mradi wa daraja la Makupa ambao kwa urefu wake ni mita 365 na gharama yake ya kujenga ni milioni 34 kwa dola za Kimarekani, na ilijengwa na kampuni ya Kichina na kufikia sasa lipo asilimia 96.
Daraja hili bado lipo asilimia 99, bado halijamalizika, lakini mainjinia tayari wametoa mchoro ambao vile litakavyokuwa endapo litamalizika. Sasa tukijaribu kufananisha vile litakavyokuwa likimalizika na vile lilivyo daraja la Kigamboni, tunaona kwamba daraja la Kigamboni ni zuri zaidi likilinganishwa na daraja hili jipya la Makupa ambalo limejengwa katika lango la kuingia mji wa Mombasa. Kwa hiyo Tanzania inapata pointi nyingine hapo, Kenya inapata 0. Kwa sababu hata tukiamua kulifananisha na daraja la Nyali, bado tunapata daraja la Nyali bado halishindi lile la Kigamboni kwenye uzuri. Kwa hiyo Tanzania iko na alama 3 na Kenya alama 1. Bado tunaendelea. Kwa upande wa Kenya kuna mradi unajulikana kama Konza City. Konza City ni mji mpya ambao unajengwa, ambao utakuwa na kila kitu ndani, kuanzia mambo ya teknolojia, mambo ya data, mambo ya hoteli, mambo ya utafiti, shule, ma university na mambo ya shopping, kila kitu kitakuwa pale kwenye mji huu ambao unajengwa na unakadiriwa kumalizika mwaka wa 2030, ambayo inajulikana kama Vision 2030 kwenye nchi ya Kenya. Lakini tukiangalia upande wa Tanzania hakuna kitu kama hichi, isipokuwa ni moja tu ambayo inaendana na hii ambayo inajulikana kama Bagamoyo Special Economic Zone, ambayo bado iko kwenye kitabu, bado haijaletwa kwenye uhalisia, ambayo italeta pamoja viwanda mbalimbali kama viwanda vya utalii, viwanda vya utengenezaji wa vyakula na bidhaa zingine. Lakini bado mradi huu bado upo kwenye karatasi. Kwa hiyo Kenya hapa nayo inapata alama na Tanzania inapata 0, kwa hiyo inakuwa ni 3-2. Tukiangalia gharama ya maisha nchini Tanzania tunaona kidogo ina afadhali kuliko gharama ya maisha nchini Kenya, kwa sababu tunaangalia hapa kuna Taifa Gas ambayo inauza gesi kwa bei nafuu, na tukiangalia katika nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania ndio nchi ambayo inauza mafuta kwa bei ya chini kabisa. Kwa hiyo ni rahisi kuishi Tanzania kuliko kuishi Kenya. Na tukiangalia pia kampuni hii hii ya Taifa Gas bado ndio imekuja kujizindua tena Kenya, ikiwa kama branch ya Taifa Gas ambayo imekuja kuzindua Kenya ili kutoa ile monopoly. Monopoly ni hali ambayo muuzaji ni mmoja peke yake wa bidhaa fulani. Sasa yeye ndo anaamua vile ambavyo atauza, anaamua bei ya kile kitu atakachouza. Sasa bwenyenye huyu wa Taifa Gas bado ndo amekuja Kenya kuzindua gasi ya Taifa Gas. Kwa hiyo kwenye gharama ya maisha tunaona ni rahisi kuishi Tanzania kuliko kuishi Kenya. Kwa hiyo mama anachukua pointi 1 na upande wa Kenya haupati chochote. Tukiendelea mbele ni kwenye sekta ya usafiri. Tanzania iko na basi aina yake hizi ambazo ziko na rangi ya blue, zinajulikana kama Rapid Transit Bus, ama ukipenda kwa jina lililozoeleka basi za mwendo kasi, ambazo ni basi ambazo ziko na utulivu ndani yake na zina ustaarabu, tukilinganisha na aina ya usafiri ambao umezoeleka mjini Nairobi ambao unajulikana kama matatu ama nganya. Aina hizi ya usafiri haina ustaarabu ndani yake, ambao kuna kelele na kuna mziki ambao sauti ni ya juu, ambapo wale makonda wanaweza wakawatusi, wakawatukana maabiria. Na juzi tumeona kwamba kuna makonda wawili wamekamatwa wakiwa wananing'inia juu ya gari hizi. Hiyo ni kuonyesha kwamba gari hizi hazina ustaarabu wowote kwenye shughuli zake za kuoperate. Kwa hiyo tukiangalia tunaona kwamba anayechukua pointi nyingi ni Tanzania, na Kenya kidogo bado yupo nyuma kimaendeleo. Usisahau kuachia maoni yako kwenye comment section. Cha muhimu kabisa, subscribe na ulike.